Miwili. Na basi kwenye studio tutakuwa tunasalia tu kwenye hilo swala kuhusiana na wanafunzi kurejea shuleni kwa mhula wa kwanza, na kwenye studio tayari mgeni wangu amewasili na tutakuwa tunazungumza naye Erick Makeke ambaye ni mshirikishi wa kundi la Western Power. Tutakuwa tunaangazia hilo swala kwa kipana. Bwana Makeke, karibu sana kwenye studio zetu leo hii.
Asante sana. Nashukuru kuwa hapa. Nashukuru ni wakati mwingine njema 2022 kwanza mula mpya. Nimeona ni wakati wanafunzi wanaelekea shuleni, nami nikasema nikuje at least tuwapatie moyo. Yes.
Manake umekuwa ni mhula mrefu wa takriban miezi 2 na utapata ya kwamba kuna zile changamoto ambazo hawa wanafunzi wanapitia wanaporejea shuleni. Nakumbuka wakati ambapo tulikuwa pale shuleni tukisoma katika enzi zile, ulikuwa unaporejea shuleni baada ya mhula ama baada ya muda mrefu, kitu cha kwanza unapowasili shuleni ni kusema ya kwamba hata sikumbuki jinsi ya kushika kalamu. Manake unapokuwa pale nyumbani unapata ya kwamba wengi walikuwa tu ni kutazama runinga, lakini sasa hivi hali inabadilika, wanaanza mhula mpya na tayari darasa jipya vile vile, hivyo basi changamoto mpya. Pengine kauli yako ama wosia wako ni upi kwa wanafunzi ambao wanarejea shuleni? Wengine tayari wamesharejea, lakini wengine watakuwa wanarejea hapo kesho. Unaweza kuambia nini wanapojiandaa kurejea shuleni hapo kesho?
Kusema kweli kuna maisha kaa hizo ziko na tumekuwa tukiona, hata sisi, mimi mwenyewe ni mzazi kwa kuona tuna watoto, ndio unajua hii ni wakati ya mara ya kwanza kuona watoto wanaenda likizo mrefu sana. So unapata mtoto hata pale aliweka uniform akumbuki, pale aliweka vitabu akumbuki, inaanza kuwa kizungumkuti mzazi kubishana na mtoto kutafuta mali.
Naam.
Na mimi ningependa kusema hii changamoto si ya mtoto peke yake, pia wazazi na walimu wanafaa waikubali, because tunaona wamepatiwa nafasi mrefu ya kurelax na hiyo kitu imefanya akili zao zimelala zaidi. Lakini tutazidi, tunafaa tuweze kuwapeleka polepole, waweze kukumbuka hizi vitu polepole, ndio wasikuwe na ile uoga ya kwenda shuleni kuonekana ni kwamba huko kuna ile ukajeli. Sasa tuweke walimu, tungeomba shuleni, mkiwa pale shuleni, ukiona mwanafunzi amekuja labda hajakuja na sweta, usimpeleke mbio, mpeleke polepole wiki ya kwanza, ya pili tuta make sure kazi sisi wazazi tutaweza kufanya watoto wakuwe na kila kitu, because unajua mzazi kuamka saa hii unamwambia enda sweta, sweta na alinunua anajua iko, inakuwa janga ngumu sana.
Naam.
Na mtoto pia labda penye alieka akumbuki, labda ilienda mahali ama ilipotea, hatujui. So hiyo kazi tunajua sisi wote kwa wazazi na wanafunzi na walimu, hiyo ni kazi yetu na ni ngumu zaidi. So ningeomba at least wanafunzi waweze kutafuta vitu zao na waweze kujipanga. At least sasa ndio watajua wanajipanga. Unajua Kenya sisi tushazoea wakati ya mwisho ndio unafanyanga kazi.
Naam.
So wakujipanga last week. Sasa this week ndio mambo ya kujipanga, kutafuta vitu zao, vitabu penye ziko, nguo zao, mavazi zao na viatu, waweze kujipanga. Wale ambao wameenda tunasema ni asante, hao ni wanafunzi ambao wanajua elimu ni nini.
Naam.
Lakini hao wengine ni wale bado wanataka elimu lakini tunawasukuma. So tuweze kuwashikilia, ni watu bado, tuweke peleke polepole. Tungeomba walimu pia huko shuleni mwapeleke polepole, watakuja na kila kitu. Sisi wazazi tutakamilisha kwamba wanafunzi wetu wakikuja next week watakuwa wako na kila kitu.
Na pengine tuzungumze kuhusiana na hili swala la wale ambao tayari wameshawasili shuleni. Na hapo awali kunayo taarifa kutoka katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Michael Mwandiga alikuwa anazungumza na walimu kutoka katika shule ya msingi ya Star of the Sea katika kaunti ya Mombasa, na kilichokuwa kikiendelea pale ni kikao baina ya wale wanafunzi hasa watahiniwa ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu, na alizungumza na mmoja wao mwalimu ambaye ni mkuu wa ile idara ya kutoa nasaha kwa wanafunzi. Je, unaona ya kwamba hiyo ni njia bora? Manake wanafunzi wamekuwa nyumbani, wamepitia changamoto nyingi sana.
Kweli.
Unapata ya kwamba kuna familia ambazo zinapitia matatizo, na watoto wanapokuwa pale nyumbani wanakuwa mojawapo ya hayo matatizo, wanaona yale ambayo wazazi wao wanapitia, lakini sasa hivi wamerejea shuleni, pengine wako na yale mawazo bado. Je, unaona ya kwamba shule zimefeli humu nchini katika kuzungumza na wanafunzi, ama hiyo ni njia moja ambayo inastahili kukumbatiwa hasa wanaporejea shuleni, badala ya kuwapa adhabu, wewe hukufanya kazi uliopewa ufanye kwenye likizo? Je, hatua ya kwanza inastahili kuzungumza nao watoto kwanza, ili angalau wahakikishe ya kwamba katika kiakili, masuala ya kiakili wako sawa kabisa kuanza mhula?
Hiyo ni jambo mzuri sana na ningeshukuru kwamba Bwana Matiang'i na walimu wangeshikilia hiyo jambo waweke katika shule zetu. Hata.
Actual, sisi huku mtaani kuna watu wengi wanapitia mambo mingi. Kuna wengine wazazi wao wanafanya mjengo. Mzazi alienda akapata mjengo akakosa mjengo kwa ule Mchina, kwa ule Muhindi, akakaa nje akarudi nyumbani. Amekosa hela, si kupenda kwake, ni ile ametafuta lakini amekosa. Lakini mtoto ataelewa, atasema baba alikataa kununua chakula nyumbani. Hiyo mawazo itaenda shuleni, alafu apate mwingine aliyotoka katika boma ya kitajiri amekuja na chakula shuleni, yeye amepatiwa snacks za kubeba shuleni, huyu hajabeba hata snacks, na ile hakupata lunch hata supper nyumbani, amekuja na chakula, atakuwa na ile mawazo. So ningependa kueleza walimu waweze kutenga kikao cha kuwa nazungumza na watoto shuleni, so that huyu mtoto akili iweze kuwa yani kuitengeleza, mwalimu aweze kujua shida ya huyu ni nini na shida ya huyu ni nini, aiweke pamoja, ndio utasema at least watakuwa wanasaidia kule nyumbani, because kule nyumbani wazazi wanapitia shida mingi. Na si ati kifedha peke yake, kuna mambo mingi, na kuna mambo mengine huyu mwanafunzi atakuwa wazi kueleza mtu mwingine, lakini akikuwa na mwalimu wake atafurahi kumueleza because anaona huyu ni mwenye anamfunza na atamuelewa, because ana ile uoga ambayo anakuanga naye atakuwa na atamueleza shida ambayo inamkumba na itaweza kuwa inashughuliwa pale shuleni. Na tungesema hiyo at least waweke hiyo kitu ikuwe katika shuleni, yani wakati hata kama ni lisali moja ya kuongea na wanafunzi, wanaangalia darasa moja, wanaweka lisali moja kuzungumza na wanafunzi ili kutoa ile hofu ya wanafunzi kuona mbona ule nani ako hivi na ule mwingine ako hivi, kuwaweka wote wakuwe kategori moja, mtu aelewe kweli kuna kukosa na kuna kupata.
Naam, na tukiingia kwenye masuala ya masomo, manake cha muhimu mno ni kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanaporejea shuleni wako katika hali njema ya kujiunga na hiyo shule na vilevile kuanza masomo. Kuna hili swala la kimasomo, kama nilivyokuwa nimedokezea ni kwamba baadhi ya wanafunzi walipokuwa pale nyumbani, kumbuka ya kwamba hili swala la wanafunzi kuelekea shuleni wakati wa likizo ama kwenda kwa yale masomo ya ziada, kulikuwa na yale ya kwamba unapata kuna wale walimu ambao wamejitolea, wanafunzi wanalipa pesa kisha wanawafunza wakati wa likizo. Lakini baada ya hayo kupigwa marufuku, unapata ya kwamba wanafunzi wengi wanachotegemea ni kukaa pale nyumbani na kusoma. Ikiwa wamepewa kazi ya ziada na wale walimu wanaifanya kwa wakati huo. Wengine hawasomi hata, manake wanaanza kufanya hiyo kazi ya ziada katika siku za mwisho, zile nyakati za mwisho kabisa. Wanafunzi hao wanaporejea shuleni unapata ya kwamba hawakumbuki yale ambayo walikuwa wamefunzwa pale shuleni, manake hawajafanya vitabu kuwa rafiki yao, na basi walimu wenyewe wanapofika wanaendelea na ile silabasi jinsi ambavyo ikiwa tulikuwa tumefika ukurasa huu basi tunaendelea kufika pale, lakini hawakumbuki ya kwamba wanafunzi pengine hawakumbuki yale ambao walifunzwa. Je, unaona ikiwa kuna umuhimu wa walimu kuweka ile harakati tu ya kuwakumbusha wanafunzi yale ambayo walikuwa wamesoma wakati uliopita kisha waendelee na huu mhula mwingine?
Asante sana. Hiyo ni swali lingine mzuri sana. Ni kweli wanafunzi wetu wamekaa nyumbani mpaka wengine walisahau penye vitabu ziko. Na wengine kuna saa hii ndio wengine wanaanza kukumbuka kuna kitu nilipatiwa na mwalimu fulani nafaa nifanye.
Naam.
Wajaifanya mpaka saa hii. So ni vyema walimu, because tunakumbuka walikataza mambo ya tuition. Tujakuwa na matuition katika shule zetu na vitu kaa hizo. So mtoto akili yake ili shift from education kwa michezo. So wamekuwa katika hali ya michezo. Sasa hivi ungemuuliza timu gani na gani ilicheza jana, atakueleza.
Naam.
Lakini ukimueleza kitabu fulani fulani nasema nini, atakwambia hata hesabu peke yake, ongeza hii toa hii, atakwambia ajui, because amekumbuka ni michezo anajua. So ingekuwa vyema walimu tuweze kurudi nyuma katika ile syllabus tulikuwa tumefika, turudi nyuma, tuanzie nyuma, tuende polepole so that tuweze ku catch up. Tusiende speed na ile syllabus ya kuharakisha kumaliza kitabu. Turudi nyuma, tuanze polepole ndio aweze ku catch up, because kutakuwa na umuhimu ya kumaliza kitabu na hajashika kitu yote. Afadhali turudi nyuma na tuanze upya aweze kushika ndio tumalize kitabu.
Naam, lakini utakumbuka ya kwamba hawa walimu vile vile wamo katika mbio za kuhakikisha ya kwamba yale ambayo walikuwa wafunze hawa watoto katika mwaka huu mmoja, manake mhula huu unapoanza wanajiunga na kidato kipya, darasa jipya, na kuna ile silabasi ambayo mwalimu mhula utakapokamilika anastahili kuwa amemaliza. Je, unaona kana kwamba walimu siku hizi imefika wakati kwamba muhimu ni kumaliza silabasi ila si kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wameelewa kile ambacho wanastahili kuelewa kufikia wakati ambapo silabasi yenyewe inakamilika?
Hiyo ni kitu ya maana. Siku hizi walimu, hatusemi si kwa ubaya, lakini walimu siku hizi wamekuwa na mazoea fulani. Unapata mwalimu amekaa wiki mbili hajaenda shule, Wakisikizana na mkuu wa shule, yeye anaenda shughuli zake, siku ile atarudi anashikanisha vitabu vitatu. Because hakukua, so anashikanisha vitabu vitabu. Yeye hataki kujali kama huyu mwanafunzi atashika jambo fulani. Yeye hiyo kitu haiko kwa akili yake. Yeye iko ni ajue amecover hizi vitabu vitatu kwa sababu alikosa siku kadhaa shuleni. Na hiyo kukosa aliongea na mwalimu mkuu akaenda. So tungependa kueleza walimu waweze kuchukulia hii kazi ya walimu ni kaa kazi ile ingine. Usione maybe ulimfunza mtoto akatoka shule yako akiwa sasa hivi amefanya amekuwa lawyer, anavaa suti, uone unataka kujionyesha na yeye. Kila mtu ako na kipawa yake. Wewe kama ulipatiwa walimu, kubali kazi yako na unyenyekee, ufanye venye inafaa kwa huyo mwanafunzi. Usikue ni kama ni lawama kumsaidia katika masomo yake, unaona ni kama ndio unamsaidia. Hapana, ni kazi yako unaifanya. So walimu wanaoenda shule wakipunguza kuenda shule, wanaacha huyo mtoto anakaa, alafu akifika huko anampatia notes ambao mtoto akishika hivi inakuwa ni headache kwake. Hatafanya hiyo, mtoto ataenda nyumbani aangalie hivi, na huyo mwalimu hatafuatilia tena, yeye pia atakuwa anataka kuenda mbele. So hiyo ndio changamoto ambayo iko katika mashule zetu, walimu kuacha kuenda shuleni na kufanya shughuli zingine, kukuja baadaye na kujaza vitabu katika wanafunzi. Na wanafunzi sahi, masomo ya sahi si kujaza vitabu, ni kufanya huyu kijana hata kaa itakuwa neno moja apate kutoka nayo, utakuwa umemsaidia kuliko kumjazia vitabu na akose kutoka na hata neno moja.
Hivyo basi ni hali tu ambayo ikiwa kuna wale ambao wamekuwa na hiyo hulka ya kufunza tu ili wamalize, itabidi wabadilishe nia. Lakini tukumbuke ya kwamba kuna wale ambao wamejitolea vyema, wanafanya kazi yao jinsi ambavyo inastahili. Na kidogo turejee kuhusiana na hili swala la masomo ya ziada kuondolewa. Wengine walikuwa wanasema ya kwamba haya masomo yanawafaa wanafunzi, manake wakati wa likizo ndefu kama hii ambayo tumetoka ya mwaka uliopita ya miezi miwili, hawa wanafunzi ndio wamekuwa na wakati wa kupumzika, na vile vile ni bora wasukumwe kusoma, manake wengine kusoma inakuwa ni vigumu. Lakini kwa upande wa serikali ni kwamba hawa wanafunzi ikiwa ni wakati wa likizo, ni wakati wa likizo. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na hili swala la likizo masomo ya likizo kuondolewa?
Kauli langu hapo ningesema serikali ikufanya ni jambo mbaya, ilifanya jambo mzuri. Na wazazi na walimu hawasemi vibaya, wanasema vizuri kwamba tuko katikati, because ungelipata walimu wangelichukua tuition kwa wanafunzi hata izidi kuliko shule. Venye unaenda shule kutokea asubuhi mpaka jioni, so pia tuition inakuwa hivyo, inakuwa ni headache kwa wanafunzi. Na tena sasa serikali venye imekuja imeweka hii jambo ya kusema inasaidia wanafunzi ya kwamba mwanafunzi relax aweze kutulia katika ile masomo ambayo amekuwa nayo, imempatia nafasi ya pumzika ya akili. Imekuwa jambo lingine ya kufanya huyu mwanafunzi akipumzika. Unajua ukiwa na akili ambayo iko empty, kuna vitu zingine unaweza kufanya za lawama ambayo si vitu za maana. Unapata watoto siku hizi, unaona watoto wa siku hizi wa kisichana wanaharibika haribika, watoto wa kivijana wanaingia katika tabia isiyoeleweka. Ni sababu akili imekuwa wazi. So tungependa kusema serikali imefanya jambo mzuri, but iweze kutimiza kukaza kamba kidogo tu, ichukue kani 1 hour, iambie walimu mtakuwa mnapeleka watoto for tuition ya 1 hour peke yake, kaa ilikuwa inaenda 3 hours wakati wamefunga shule, msizidishe kupita 3 hours, izidi ikuwe tu 1 hour. At least watakuwa wamesaidia upande wa walimu na upande wa wazazi na upande wa serikali, so that isikuwe kuna idle ambayo iko pale, kuliko kuwa mtaani unapitana na mtoto ani anafaa kuwe at least kuna kitu anafanya, lakini ameacha kitabu kwa nyumba na hakuna ule atamwambia soma because mzazi wake ameenda shule na mwalimu ako shughuli zake na serikali iko shughuli yake. Utapata huyo kijana ako shughuli yake kwa street because pia yeye hana kitu ya kufanya. Lakini tukisema sasa serikali na walimu na wazazi wakielewana kwamba huyu mtoto apatiwe 1 hour before huyu mtoto atoke katika darasa anarudi nyumbani, pia itakuwa hiyo nafasi ya mzazi kutoka kazini anarudi nyumbani, wanapatana, inakuwa kila kitu iko sawa. So at least serikali hapo ianze kuangalia hiyo jambo kidogo kwamba warudishe tuition at least hata kama ni kwa lisali moja, so that ule mwalimu anakaa pia yeye bure aweze kuwa na kazi ya kufanya hiyo wakati, hata kama ni ya lisali moja, alafu huyo mwanafunzi pia yeye baada ya kukaa bure akuwe na kazi ya kufanya lisali moja, ndio ikifika wakati kumaliza, wakienda nyumbani wanapata kila mtu amerudi nyumbani at least.
Bila shaka ni mjadala ambao pengine hautawahi kwenye tamati, manake wengi wana maoni tofauti kuhusiana na hilo swala. Kuna wale wanasema ya kwamba hawa walimu ambao wanawafunza wanafunzi wakati wa likizo ni mbinu moja tu ya kutafuta shilingi zaidi, lakini kumbuka ya kwamba vile vile wana haki ya kutafuta fedha wakati ambapo pengine wangependa kupata fedha zaidi.
Lakini sasa hivi ningependa tuangazie swala kuhusiana na kundi lingine la wanafunzi, wale ambao walifanya mtihani wa KCPE mwaka jana wanastahili kujiunga na mhula na kidato cha kwanza. Na kumbuka ya kwamba ni maisha ambayo hawakuwa wameyazoea, manake ni maisha mapya. Wengine walikuwa wamezoea zile shule za kuondoka, unaposoma jioni unarejea nyumbani, shule za kutwa. Lakini sasa hivi wanajiunga na zile shule za mabweni, kutakuwa na changamoto nyingi sana. Pengine hawa wanafunzi wanastahili kuandaliwa vipi haswa kwa maisha haya mapya?
At least hapo ningependa kusema because yule mwenye anaweza andaa huyo mwanafunzi ni mwalimu peke yake, because hata tukisema wenzake katika shule watamchukua kaa mwenzao, watamchukua kwanza kaa mtoto mdogo mwenye astahili kuwa nao karibu. So mwalimu ndio anafaa kuwa mtu wa kwanza kuwaweka karibu, because unapata mzazi mwanafunzi kaa huyu hajazoea kukaa peke yake, ashazoea kukaa nyumbani na wazazi, anaona TV, television, anacheza michezo zake, lakini amepata pale akiingia katika class, because najua boarding school unaenda kutokea ukiingia 6, ukitoka ni breakfast umeenda ni saa 4, ukitoka saa 4 hiyo saa 6, unaona hajazoea maisha kaa hiyo. Yeye amezoea aende shule arudi apate freedom yake. So pale hakuna freedom, pale unachezea pale pamoja. So ule mwanafaa muweke pamoja ni mwalimu, anafaa muweke pamoja ndio aweze kutoa ile kitu ambao wanafunzi wengine wamechukua. Unasikianga kitu ya kwanza anasemanga huyu ni mono, huyu ndio anafaa atumike, huyu ndio anafaa aoshe manguo zangu. Napata mimi pale ndio niko kidato cha tatu, lakini sasa mimi nataka nitumie ule wa kidato cha kwanza kunioshea uniform, kunichotea maji, na unapata hiyo ndio inaleta shida because yule mtoto ataona hii ni mateso. Nyumbani sikuwa nafanya hivi, lakini hapa imebidi naoshea mwenzangu nguo na bebea mwingine maji, chakula yangu ambayo nilinunuliwa na mzazi wangu sukari naipata inachukuliwa.
Naam.
Hiyo shida tumeona katika vyuo mingi, na hiyo ndio inafanya unapata mwanafunzi anakataa kwenda shule, ama kunakuwa na ile vita ya shule ya kuchoma ama ya kufanya ni because ya vitu kama hizo. Na ningependa kuhimiza walimu wachukue makini kuangalia vitu kama hizo katika mashule zao, wale watoto ambao wameingia. Unajua vile wanasemanga kitu venye unailea ndio itakuwa.
Kweli.
Ukilea vibaya, kwa hivyo huyu akilelewa vibaya kuonyeshwa kwamba ni vita inafaa afanye hivi, yeye atalelewa akijua mentality yake. Sasa pia yeye atachua hiyo kitu revenge anafaa afanye, itakuwa ni vita, na hiyo ndio itakuwa mbaya. So walimu ndio waanze kuangalia hiyo kitu, wale watoto wa kwanza ambao wameingia katika mashule. Kwa hivyo walimu wakuu huko ndio mnafaa mwanze control, au wakubwa wachana nao, control hao wa kwanza, juu hawa ndio watakuwa sumu. So hiyo ndio at least tungefanya, alafu mashule zetu zitakuwa vyema. Hata hii mambo ya kuchoma tutaona tutapunguza.
Hivyo basi cha muhimu ni maanake kumbuke ya kwamba watu ambao unaishi nao wanaathiri maisha yako pakubwa, na kumbuka ya kwamba hawa wanafunzi walikuwa wanaishi na wazazi wao, ndugu zao, dada zao, lakini sasa hivi mambo yanabadilika, inabidi ya kwamba wanajiunga na ulimwengu mpya, wanakumbana ama wanakutana na watu ambao hawakuwa wamewazoea, watu ambao inabidi utaishi nao kwa muda wa miezi 3 kwa mhula mmoja, kisha mhula mwingine, kumaanisha kwamba kipindi kirefu katika mwaka utatumia na wale. Na utapata ya kwamba tayari sasa hivi pengine kuna zile shule ambapo hali haijabadilika, kuna wale wanafunzi pengine wa kidato cha pili, cha tatu wamejipanga kama ulivyosema, wanasema ya kwamba mwanafunzi akija kidato cha kwanza yeye ndio atakuwa anafanya hivi, ananifulia nguo. Walimu wanastahili kuandaa hawa wanafunzi kwanza, wale ambao wako katika zile shule, ili nao wafahamu jinsi ya kuwakaribisha wale wageni ambao wanawasili.
Ni kweli walimu ndio wanafaa wakuwe kipaumbele kuelimisha wale wengine, because hawa bila mwalimu kuinterfere katikati, au wanakuwa na ile kichwa ya kufanya, because wanajua hakuna mwenye ananizuia, mimi nitafanya. Lakini mwalimu akiwa hapa katikati, huyu mwingine atamuogopa mwalimu, atasema mwalimu akiniona nikifanya hivi ni shida. Na huyu mwingine ataambiwa ukimwambia mwalimu kwamba nimekufanyia hivi, ataona nitaumizwa, kwa hivyo atabidi afanye. Lakini mwalimu akiwa hapa katikati, hiyo uhasama itapotea. So ndio maana nikasema ni vyema mwalimu aweze kumpokea ule mtoto wa kidato cha kwanza ambapo anaingia shuleni. Mwalimu akuwe rafiki wake wa kwanza kumpokea na kuweza kumwelekeza moja kwa moja, ndio mwanafunzi hata akuwe na ile raha ya kusema kwamba nimepata marafiki nyumbani, sikuwa na marafiki, hapa nimepata marafiki, na rafiki wangu wa kwanza ni mwalimu, rafiki wangu wa pili ni mwanafunzi kama mimi. Hiyo ndio itakuwa inafanya shule zetu zinainuka.
Na Kabla ya wanafunzi kujiunga ama kujua zile shule ambazo watajiunga nazo, walikuwa na ile furaha kusubiri matokeo yenyewe ya mtihani wa kitaifa wa KCPE atokee ili mwanafunzi ajue, je, alizoa alama ngapi na ni shule ipi ambayo atajiunga nayo. Na kwa kawaida ni kwamba siku hizi matokeo yenyewe yanatokea kwa mapema, si kama kitambo ambapo wanafunzi walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu kabla ya kufahamu. Unapata ya kwamba mwanafunzi alifanya vyema, alitia fora katika mtihani wa KCPE, lakini baada ya ile shughuli ya kuchagua zile shule za kujiunga, zile shule za upili, kulikuwa na utata, wanafunzi, wazazi walilalamika pakubwa, wakikosoa shughuli yenyewe ya kufanya hii kuchagua zile shule ambazo watajiunga nazo za upili, wengi wakisema ya kwamba waliitwa katika shule ambazo hawakuwa wamechagua. Unapata ya kwamba mtoto alikuwa amechagua shule katika kaunti ya Nairobi, anaitwa katika kaunti kama vile Turkana ama Mombasa. Je, hawa wanafunzi wengine pengine walienda wakatafuta shule mbadala mbali na zile walikuwa wameitwa, lakini kuna wale ambao hawajiwezi na kinachosalia ni kwamba wajiunge tu na zile shule ambazo wameitwa hata ikiwa hawako wamezichagua. Je, hali hiyo itaathiri vipi yule mwanafunzi ikiwa utajiunga na shule ambayo haukuwa umeichagua?
Hapo nzuri. Ni ukweli kuna wengine waliitwa katika vyuo ambao walikuwa wameichagua. Mwingine alikuwa amechagua shule Kakamega, anajipata ameenda Narok.
Naam. Mhm.
Ni ukweli hiyo walikuwa wamefanyika hivyo. Lakini pia mimi nimependa kuona, nimeona serikali imeng'ang'ana vile iwezavyo. Because unaweza pata wanafunzi katika shule moja wote walihamia katika shule moja, because wewe ulisikia mimi nimesema naenda shule iliyo katika upande wa Western, nyinyi wote mkasema tunaenda Western.
Mhm.
So tukapata upande wa Narok, tunapata hakuna aliyotaka kuenda huko because sisi wote tulienda Narok.
Mhm.
So hapo inakuwa jukumu ya serikali kuamua uamuzi. Na ndio nasikianga hata uchaguzi wanasemanga kuna namba 1 na namba 2 na namba 3. Hamwezi kuwa wote namba 1.
Mhm.
Ningelipenda sana nikuwe nikipatanga mtu anachaguliwa kuwa namba 1, lakini hakuna, inapata kuna 1 na 2 na 3.
Mhm.
So ningependa kusema hapo ni jukumu ya wazazi kuweza kuketi na wanafunzi wao kueleza kwamba masomo kwamba si penye utaenda, ni penye utakuwa na penye utafocus na nini utataka katika maisha yako. Hiyo ndio masomo. So that hao wanafunzi wenye mtu atapelekwa katika shule ambayo atapelekwa aweze kujikubali na aweze kuchukua kwamba kenye ambayo anaenda kufanya
Mhm. Mhm.
ndio itampeleka katika university anayotaka. Maybe leo hii ulikuwa unataka kwenda sekondari ambayo ulikuwa unataka hujaipata, lakini maybe kesho utaipata university ambayo unaitaka kuienda.
Mhm.
Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ile kitabu utaenda kuikalia na utaamua maamuzi yako ya kwamba mimi nataka elimu yangu nataka kufanya hivi, nifanye hivi, ni course fulani nataka nifanye.
Mhm.
Lakini ukisema kwamba unataka shule ndio ufanye, my friend, utatoboa. Kwa hivyo mimi ningehimiza wanafunzi, ambapo mnaenda shule, usiangalie kwamba ulikuwa unataka kutumia kalamu fulani kuandika ndio utapita.
Mhm.
Hapana, angalia ni nini unataka katika maisha yako.
Mhm.
So kile ambacho utaweka, jua ni unaweka sahihi.
Naam.
Usiweke ukisema ati unajua sikuwa nataka hapa.
Mhm.
Jua utakuwa hujui kile ambacho unataka katika maisha. Lakini kama unajua nini unataka katika maisha, kwa hivyo enda shule ambayo utakuwa umepelekwa, mzazi kama amekubali kulipa, enda shule ambayo umepelekwa na uweze ukasoma na bidii. Hiyo shule ambayo unahitaji utaija fika siku moja. Maybe sasa umeanza form 1, form 2, form 3, bado hujafika form 4.
Mhm.
Hiyo siku maybe ukifika form 4 utaenda ufanyie huko exam yako class 8, form 4, form 4.
Mhm. Na hilo swala kuhusiana na wanafunzi kuwa na matumaini ya kwamba watajiunga na shule ambazo walikuwa wamechagua. Kwa mfano, umeitwa katika shule iliyoko katika kaunti ya Turkana ilhali ulikuwa unataka shule iliyoko katika kaunti ya Nairobi. Kumbuka ya kwamba kila shule, kila eneo kuna changamoto, hata kazini kuna changamoto.
Yeah. Ni kweli.
Lakini wanafunzi wengine wanapoenda pale shuleni, wanapojiunga na kidato cha kwanza, wanaenda wakiwa na ile matumaini ama dhana ya kwamba mambo yanastahili kwenda kama nilivyopanga, ya kwamba sistahili kuadhibiwa napofanya hivi, adhabu katika shule hii ni ngumu, chakula kiko hivi. Na unapata ya kwamba katika kipindi cha miaka 2 mwanafunzi amehama shule, amesomea katika shule takriban 3 hivi, na unapata ya kwamba inaathiri masomo yake. Je, mwanafunzi unaweza kumwambia nini ikiwa pengine anapanga kuhamahama shule? Maanake kuna hizo changamoto katika kila shule. Utapata huyo mwanafunzi pengine tatizo si kwamba ni shule, ila yeye ndiye aliye na tatizo.
Ndio ningependa kusema kwamba wanaoleta shida ni wazazi. Mentality ambayo tunaweka kwa watoto wetu. Mchukue yule mtoto ni kaa ni wewe. Ukiambiwa ile njia ni mbaya, wewe jua utajuanga ni mbaya. Hata kukiwa ni mzuri utajua ni mbaya because mzazi wako ashakuweka hiyo mentality. Kwa hivyo tungependa kueleza wazazi, Muweze kuchukua watoto nikaa wewe, mchukue mtoto mueleze ndio ni pabaya, lakini mueleze ni pazuri, lakini mwambie dadi fanya na bidii. Because huyu mtoto ambapo utamueleza huko ni kubaya na hakuna otherwise, because serikali ishapatiana manafasi. Ni hapo ndio itabidi aende. So ukimweleza kule ni kubaya, itabidi aende afanye jambo ambayo itakuwa ni kubaya ndio ionekane ni kubaya, akuja kueleza dadi ulisema ni kubaya, huko ni kubaya. So that aweze kutoka huko, wazoee kuvumilia.
Hivyo basi wazoee kuvumilia.
Kwa hivyo mpe moyo. Ukiwa mzazi mpe moyo, ndio mtoto wako pia akuwe na roho aseme yenyewe si ukweli dadi, sikuwa nataka huko, lakini juu umenipatia moyo, wacha niende nijaribu, so that aweze kuona akishafanya atapata nini next. Lakini ukimpatia hofu wewe ukiwa wa kwanza kuja katika television, ukiweza kueleza mtoto wako ya kwamba Magoha, mimi sikuwa nataka mtoto wangu aende katika ile shule, nilikuwa nataka aende katika ile shule. Wewe kwanza ndio unaweka sumu katika mtoto wako.
Naam.
Because ashasema baba ashani backup, nani mwingine atanipinga, na dadi ndio analipa fee. Kwa hivyo pia yeye atakuwa wa kwanza katika shule, akifika yeye ndio atakuwa kijana wa kwanza kufanya makosa, apatiwe suspension ndio atafutiwe shule nyingine. Na ningependa kueleza kaa kutakuwa na watoto kaa hao, inafaa wapate adhabu. Ndio tusikuwe na vitu kaa hii katika nchi yetu, because nchi yetu imekuwa na vitu kaa hizi sababu ya behavior kaa hizi. Mtu ametaka kwenda mahali fulani, ambapo serikali imesema enda mahali fulani, yeye amesema ah, mimi nilikuwa nataka kuingia pale. Unaingia pale na kumejaa.
Naam, asante. Shukran sana. Hivyo basi wanafunzi wawe wavumilivu. Ikiwa utapelekwa pale uzoee kuvumilia, manake katika siku za usoni utakumbana na changamoto ambazo itakubidi wewe kuvumilia, na si ati kama kwamba ukipata hapa kuna tatizo unahama. Wanafunzi wawe wavumilivu. Shukran sana kwa kauli yako kuhusiana na hili swala la wanafunzi kurejea shuleni kwa mhula wa kwanza mwaka 2020.
Alafu bado nilikuwa napenda kueleza kuna hii jambo la walimu kufanya biashara shuleni. Tumeliona Mheshimiwa Magoha akiongelea jana. Ningeshukuru sana mheshimiwa, nimeona ameweza kuona. Tumepata walimu wamesahau biashara. Wamesahau kwamba inastahili wakuwe walimu, wameanza kuwa na biashara. Na tungependa kusema serikali iweke kamba, itie kamba at least tujue kaa wewe ni mwalimu ama wewe ni mfanya biashara, because unapata sahii mashule tunapofungua walimu wamesahau yeye anafaa kuwa mwalimu, yeye amekumbuka yeye ni mfanya biashara. Saa hii yeye ndo anauza uniform, yeye ndo anauza t-shirt, yeye ndo anafanya vitu zote za shule, yeye ndo anataka afanye. Vitabu zimekuwa bei kali.
Naam.
Si zimekuwa bei kali because ya watu, zimekuwa bei kali kwa sababu ya walimu kufanya biashara.
Naam. Naam, asante. Naam, itabidi walimu watekeleze majukumu ambayo aliwapeleka pale shuleni. Muda umetupa kisogo, hivyo basi tutatamatisha hapo. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Erick Makeke ambaye ni mshirikishi wa kundi la Western Power. Tulikuwa tunaangazia masuala kuhusiana na wanafunzi ambao wamerejea kwa mhula wa kwanza mwaka 2020 na jinsi ambavyo wanastahili kujitayarisha, na vile vile walimu jinsi ambavyo wanastahili kuwakaribisha pale shuleni baada ya likizo ndefu. Kufikia hapo nafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Shukran sana kwa kutazama. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Tukutane tena hapo kesho, lakini sasa hivi Ben Troy Njue anaingia kukuletea taarifa zaidi mwendo wa saa 7 kamili. Kwa heri.